Maisha ya mwanadamu yamejaa siri kubwa sana ambayo majibu ya maswali mengi ambayo wanadamu hujiuliza yanajibika tu kwa kuwa na ufahamu wa kutosha katika neno la Mungu na katika kumjua Mungu na kuwa na uhusiano wa kudumu na Mungu. Maswali mengi ambayo wanadamu hujiuliza yanajibika tu kwa kuwa na ufahamu wa kutosha katika neno la Mungu na katika kumjua Mungu na kuwa na uhusiano wa kudumu na Mungu. Haijalishi umepitia changamoto za aina gani katika maisha, haijalishi umepitia changamoto za aina gani katika maisha, au unapitia changamoto gani hata wakati huu, somo kama hili linapokujia, tarudia maneno yale. Haijalishi umepitia changamoto za aina gani katika maisha, au unapitia changamoto gani hata wakati huu, somo kama hili linapokujia jioni hii. Lakini Roho Mtakatifu jioni ya leo amenitaka nikujulishe wewe ulioko mahali hapa na wewe unayesikiliza darasa hili kuwa Mungu anajua mwanzo mwisho. Narudia tena kusema Mungu anajua mwanzo mwisho. Nimesemaje? Tena vizuri sana. Mungu anayo ramani ya maisha yako. Ramani ya maisha yako anayo Mungu, na anajua kila kitu kinachoendelea katika maisha yako. Anajua kila kitu kinachoendelea katika maisha yako. Ni yeye pekee mwenye uwezo wa kutangaza mwisho wako tangu mwanzo na sio mwanadamu. Ni yeye Mungu pekee Mwenye uwezo wa kutangaza mwisho wako tangu mwanzo na sio mwanadamu. Mungu ametangaza mwisho wako tangu mwanzo na sio mwanadamu. Na hiyo inakupa uhakika ramani ya maisha yako anayo Mungu. Katika Isaya sura ya 46 mstari wa 9 hadi mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: kumbukeni mambo ya zamani za kale, maana mimi Mungu, wala hapana mwingine. Mimi ni Mungu, wala hapana aliye kama mimi, nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Andiko hayo. Mimi nitangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado, nikisema, shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Maneno matamu ya Mungu hayo. Hayo ni maneno yanayoonyesha Mungu ni mbabe kiasi gani. Shauri lake Mungu litatimia kwenye maisha yako. Shauri lake Mungu litasimama kwenye maisha yako. Nasema shauri lake Mungu litasimama kwenye maisha yako. Na anasema atatenda mapenzi yake yote. Kwa hiyo Mungu atatenda vile anavyopenda kwa ukamilifu wake kutokana na shauri lake, kutokana na kusudio lake. Kwa msingi huo unatakiwa kuwa na uhakika hakuna mtu yeyote anaweza kukatili maisha yako. Hakuna mtu yeyote anaweza kuzuia hatima yako. Kama Mungu ndiyo shauri lake uwe na hatima iliyo bora, hakuna mtu yeyote anaweza kufanya vinginevyo. Watu watapenda, utakuwa na hatima iliyo bora. Watu watakuwa hawapendi, utakuwa na hatima iliyo bora. Watu wataunga mkono, utakuwa na hatima iliyo bora. Watu hawaungi mkono, utakuwa na hatima iliyo bora. Shauri lake Mungu linasimama.
Piga kelele kwa jina la Bwana. Naliamini shauri la Mungu juu ya maisha yangu. Sema tena, kwa jina la Bwana, nayaamini mapenzi ya Mungu yote juu ya maisha yangu. Namna hiyo. Kwa hiyo kuwe na giza la namna gani, asubuhi itafika tu. Giza kubwa ni usiku wa manane, asubuhi yako itafika tu. Kwa msingi huo, mimi na wewe hatupaswi kuwa na shaka wala kuogopa katika maisha yetu. Kwa msingi huo, mimi na wewe hatupaswi kuogopa wala kuwa na shaka katika maisha yetu, kwamba unapitia changamoto za aina gani, wala hupaswi kuogopa kuwa itakuwaje kesho, itakuwaje kesho kutwa. Kumbuka tu kuwa Mungu yupo kwenye udhibiti wa kila jambo linalotendeka na linalotokea katika maisha yako. Kwamba unapitia changamoto za aina gani, wala hupaswi kuogopa kuwa itakuwaje kesho na kesho kutwa itakuwaje. Kumbuka tu kuwa Mungu yuko kwenye udhibiti wa kila jambo linalotendeka na linalotokea katika maisha yako. Yeye pekee ndiye anayejua maisha yako, mwanzo na mwisho wako, na sio mwanadamu. Yeye pekee Mungu ndiye anayejua mwanzo wako na mwisho wako, na sio mwanadamu. Yeye pekee Mungu ndiye anajua kusudi lake la kukuumba wewe mwanamke ama kukuumba wewe mwanaume na kukupa nafasi jioni hii kuwa sehemu ya ibada hii. Mungu anajua kusudi lake. Na kwa msingi huo, hakuna mtu yeyote aliyoko hapa leo yuko hapa kwa bahati mbaya. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Nasema hauko hapa kwa bahati mbaya. Kuna shauri la Mungu kwamba wewe unatakiwa kuwa sehemu ya ibada hii jioni hii. Tuko pamoja mpaka hapo? Vizuri sana. Piga kelele, shauri la Bwana litasimama. Tena vizuri sana. Kipengele chetu cha kwanza, Mungu anajua yote. Moja kati ya sifa kubwa za Mungu aliye hai na wa kweli ni kuwa anajua yote. Mungu anajua yote. Tena anajua mwisho wa kila jambo. Tena anajua mwisho wa kila jambo. Na ana uwezo wa kulisema jambo hilo tangu mwanzo. Na hii ni kwa sababu yeye ana sifa ya kuwa mwanzo na mwisho. Mungu anaweza kuzungumza mambo yatakavyohitimika ama yatakavyotamatika au yatakavyokamilishwa kabla hayajafanyika. Ndio maana tunasema yeye ni Alfa na nini? Sema kwa nguvu zaidi maneno hayo mara tatu. Yeye ni nani? Bado sijakusikia. Bado sijasikia. Yeye ni nani? Mungu ni nani? Alfa na Omega. Hebu sema Alfa na Omega. Tena. Ndiyo maana Mungu akisema wewe unatakiwa kuwa hai, hakuna maradhi, hakuna pepo, hakuna ajali, hakuna mchawi, hakuna mpinzani anaweza kuchukua uhai wako, kwa sababu yeye ni Alfa na Omega. Akisema amesema. Watu wananuna, amesema. Wanaona wewe ustahili, ameshasema. Ndio kuna watu wana roho ngumu kidogo, wao wanaona mtu fulani hastahili kuwa na vitu vizuri alivyonavyo, ila yeye ndio anastahili. Mungu ndo keshasema kwamba neema hii itakuwa NCC. Nasema Mungu ndo ashasema neema hii itakuwa NCC. Ndio alishasema we utapenya, ndio alishasema. Ndio alishasema we utapata, ndio alishasema. Watu watakesha usiku mwingi wakifanya mambo yao, lakini nataka kuhakikishia asubuhi na mapema itatimia alivyosema. Tuko pamoja mpaka hapo? Hivyo Mungu anajua tunakotoka na tunakokwenda.
Tumetoka wapi? Tunakwenda wapi? Tumeanzaje? Tutamalizaje? Tuko pamoja mpaka hapo? Nani anajua? Nani anajua? Nauliza, nani anajua? Mungu anajua nini? Sija kusikia, naona unaogopa. Unasemaje wewe? Bado hata sijakusikia. Naona unamwambia jirani yako. Naona unabania sauti, bado unamwambia jirani yako. Hebu yaambie mapepo hiyo kauli, Mungu anajua ninakotoka na ninakokwenda. Hebu sema maneno hayo kwa hali yako. Hebu waambie wanaokupinga. Hebu ziambie zile sauti zinasema na moyo wako kukudogosha. Mungu anajua nini? Naongea na wewe, Mungu anajua unakotoka na anajua unakokwenda. Na unakotoka unatoka naye, na unakokwenda unakwenda naye. Hakuna jambo litakuwa tofauti. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen, haleluya. Sema tena amen, haleluya. Ramani yote ya maisha yetu iko mikononi mwake, na kwa ujumla yeye ndiye mwenye mpango mzima. Ramani yote ya maisha yetu iko mikononi mwake, na kwa ujumla wake yeye ndiye mwenye mpango mzima. Inaitwa master plan. Mpango mzima wa maisha ya kila mtu duniani. Mpango mzima ya maisha ya kila mtu duniani. Mungu ndiye ana mpango mzima wa maisha ya kila mtu. Katika Ufunuo 21 mstari wa 6 inaandikwa hivi. Ufunuo 21 mstari wa 6. Akaniambia, imekwisha kuwa, mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Mimi nitampa yeye mwenye kiu ya chemichemi ya maji ya uzima kwa hela. Kwa hela. Kwa pesa. Sija kusikia, utapewa kwa pesa. Bure.
Mungu wetu amejitosheleza sana, ndio maana hahitaji pesa, anafanya bure. Ametupa neema ya kuwa hai na kupumua free of charge, bure. Wewe unafikiri angekuwa mwanadamu ingekuwaje? Umeme wenyewe huo wanawapa umeme wa mangamngamu, wanakata bila taarifa, wanarudisha bila taarifa, na zingine wanakata wanarudisha, na wakitena wanakata tena, unapiga kelele huo, alafu wanakata tena, unasema hujamalizia tena, wanarudisha, unasema huo, alafu wanakata tena, unasema huyu mtu angekuwa na uhai ingekuwaje? Ndiye anamiliki uhai, ingekuwaje bila hata kukwambia? Lakini Mungu wetu ndo alishaamua tutapumua bure, tutapata uponyaji bure, tutapata ulinzi bure, tutapata ushindi bure. Huyo ni Yesu, Alfa na ndio nakwambia hapa NCC, sisi hatuwezi kunyauka, sisi hatuwezi kudumaa, sisi mtu hawezi kuturudisha nyuma. Tulianza kwa unyonge, hatutahitimisha kwa unyonge bwana wewe. Sisi tutahitimisha kwa ukubwa wa dunia. Ndivyo na maisha yako yalivyo, ndivyo na ramani yako ilivyo. Yako maisha yako kwenye ramani ya Mungu. Nitakukomesha, hakuna mtu anaweza kukukomesha. Hakuna. Kwenye ramani ya Mungu hakuna mtu anaweza kukukomesha. Katika Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Mwanzo 25 mstari wa 21 hadi mstari wa 23. Maandiko yanasema Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Kama mtu ni tasa, tutamwomba Bwana kwa ajili yake, na tunakataa roho ya utasa hapa kanisani. Utasa wa aina yoyote hapa kanisani umeondolewa. Kama naongea na wewe sema amina. Nasema utasa wa aina yoyote hapa kanisani umeondolewa. Utasa wa kukusanya pesa umeondolewa. Utasa wa kuongeza watoto umeondolewa. Utasa wa kuongeza mali umeondolewa. Naongea na mtu, utasa umeondolewa. Ikawaje? Naye Bwana akamwitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, naye akasema, ikiwa ni hivi, kuishi kwanifaa nini? Akaenda akamuuliza Bwana. Angalia kidogo, tasa akapigiwa dua, tasa akafanyiwa sala, tasa akafanyiwa maombi. Aliyekuwa tasa akafanyiwa maombi, Akapata mimba. Mimba hiyo haijakuwa ya mtoto mmoja. Usione sababu huyu ni tasa. Aliposhika tu mimba yake ya kwanza tasa, akashika watoto mapacha. Hey. Na matoto menyewe yakawa matoto mazuri ila matukutu, yakaanza fujo yako tumboni mawili. Mungu akimpa mtu baraka, anaweza kumpa mtu baraka mapacha. Pokea baraka mapacha kwa jina la Yesu. Nasema pokea baraka mapacha kwa jina la Yesu. Yaani kama unaomba Mungu akupe kiwanja, unapata mapacha, unapata kiwanja, unapata na nyumba. Sijui kama unanielewa. Yaani kama unaomba cheo, unapata cheo, unaenda na masomoni. Sijui kama unaelewa. Yaani unapata mapacha. Sijui unanielewa. Mungu anafanya hivyo kwako unayenisikia kwa jina la Yesu. Nasema Mungu anafanya hivyo kwako kwa jina la Yesu. Ikawaje? Akaenda kumuuliza Bwana, akamwambia mataifa mawili yamo tumboni mwako. Yaani ni maajabu matupu hizo sentence. Sijui kama unazielewa hizo sentence. Ukizisoma hizo sentence kwenye context yake zinashangaza sana. Tasa kafanyiwa maombi, kapata mimba moja, ndani kuna watoto wangapi? Wawili, mapacha. Mapacha yale yakawa yameanza na utundu. Baba akaenda kuuliza kwa Bwana, nashukuru kwa ujauzito wa mke wangu, ila mke wangu anapata hali mbaya, maana haya majitu yaliyoko humu haya sijaelewa. Kwani huko kuna nini huko ndani? Anauliza kwa Bwana. Bwana akasema kule kuna yani tasa kapata mapacha. Na kwa sababu umekuja kwa ufafanuzi, basi tasa kapata mapacha, basi tasa kapata mataifa. Sijui kama unaelewa hicho Kiswahili. Kutoka tasa kwenda mapacha kwenda mataifa. Hiyo ni NCC. Nakwambia hiyo ni NCC na washirika wake. Tunakwenda mataifa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Tunaenda mataifa kutoka tasa mpaka mataifa. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Kwenye kanisa hili hakuna kudumaa. Kwenye familia yako hakuna kudumaa. Tasa ni kudumaa, hakuna kudumaa. Hebu sema kwa jina la Yesu, roho ya kudumaa na ikataa maishani mwangu, haina sehemu. Nina baraka double double na nina baraka za mataifa katika jina la Yesu. Mataifa watanisimulia. Hakuna kudumaa. Hapo angalia kituko kingine. Tumetoka tasa tumeenda mataifa, eh? Kuna kitu tena kingine sasa, makabila. Umeona maandiko hayo? Sijui kama umeona. Hivi kwenu wewe na mdogo wako makabila gani? Makabila mangapi? Wewe na mdogo wako mna makabila mangapi? Eh? Umeona hapo kuna matatizo au? Baba mmoja, mama mmoja, ni mapacha Ni mataifa, ni mataifa, ni makabila mawili tofauti. Hey! Wow. Isaka mwenyewe nafikiri alikaa kwanza chini. Akasema, Mungu unasemaje? Mbona sijaelewa? Mungu anasema nitarudia tena. Isaka mwanangu, kwenye tumbo la mkeo kuna watoto mapacha. Au mapacha ni mataifa mawili. Au mapacha ni makabila mawili. Kabila tena, mataifa tena. Kulikoni? Mungu anataka unastawi kama mtu binafsi, unastawi kama kabila, unastawi kama taifa. Sio kama unaelewa sentence. Unastawi kutoka mtu binafsi, unastawi kwenda taifa, unastawi kuwa kabila. Hivyo ndivyo tutakavyostawi hapo. Hivyo ndivyo tutakavyostawi hapo. Mtu mmoja kwenda kuwa kabila, mtu mmoja kwenda kuwa taifa. Tena sio taifa tu, taifa nyonge nyonge la Somalia, taifa hodari. Kuna uhodari unatajwa. Wanafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo kabla hawajazaliwa. Umeona Mungu anavyojua tangu hawajazaliwa. Mungu ameshajua watakuwaje. Mungu anajua utakuwaje, na ameshasema utakavyokuwa. Mkubwa atamtumikia nani? Hamtoi sauti. Kimsingi ilitakiwaje? Kiutaratibu ilitakiwaje? Lakini utaratibu wa mbinguni unakuwaje? Mimi nataka nikuhakikishie kuna watu watakutumikia. Nataka nikuhakikishie jambo la msingi, kama wewe unaamini hiyo unachukua hiyo. Kuna watu watakutumikia, iwe kwa hiari yao ama kwa shingo upande, watakutumikia kwa jina la Bwana. Wawe wanapenda ama hawapendi, nataka nikuhakikishie watakutumikia kwa jina la Bwana. Watakubebea begi, watakubebea mkoba, watakubebea mtandio, watake wasitake, kwa sababu imeandikwa kwa jina la Bwana, mdogo atamtawala mkubwa. Jamani, haleluya! Hapo kabla hajazaliwa Esau na Yakobo, Mungu alishajua mwisho wao. Ndio nataka nikuonyeshe. Kabla hujazaliwa, Mungu alishajua wewe wakati fulani kama huu utakuwa mshirika wa NCC. Hapa sasa ndio unakuja hapa tunakupiga blush. Nakuja hapa kanisani na woga woga na ulokole wako wa kizamani, mapepo wanakulaza chini, pepo wanakulaza nje. Unakuja hapa pepo wanakuamkia shikamoo. Namna hiyo mambo yanabadilika kwa jina la Bwana. Pepo wanakutisha tisha, unakuja hapa pepo wanaanza kukugwaya. Sema, kajuaje hilo kanisa? Iliandikwa utakuja hapa. Nasema iliandikwa utakuja hapa.
Unajua kuna watu wamekuacha pembeni, wanaona kama maisha yako yataenda kufika mwisho. Kila wakiamka asubuhi wakiulizia, wanaona kuna matumaini fulani. Wanaona kuna kitu fulani. Wanajiuliza vipi huko? Wanasema anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri ndio. Ngoja tutapiga simu siku mbili tatu tuone. Wanapiga tena, vipi huko? Wanaendelea vizuri. Siku moja watapiga simu, nataka nikwambie utasema tuonane mtu kwa mtu, kwa sababu Bwana amekutendea maajabu. Mwisho wako uko wazi mbele za Mungu. Mungu anajua mwanzo na mwisho wa kila mtu. Maisha yetu yanaratibiwa na Mungu na usimamizi wa Roho wake Mtakatifu tangu itakavyokuwa mwanzo mpaka itakavyokuwa mwisho. Mungu wetu anajua mwanzo mwisho. Kwa ujumla, kuna maeneo makubwa matano yanayotumika kueleza sifa za Mungu ambazo hakuna kiumbe mwingine ama kiumbe chochote kinaweza kuwa na sifa hizo isipokuwa Mungu peke yake. Sifa tano zinazomuelezea Mungu ambazo hakuna kiumbe yeyote mwenye sifa hizo. Sifa hizo tano ni pamoja na moja, Mungu ni mwenye nguvu zote. Ni mwenye nguvu zote. Omnipotence kwa lugha ya kitaalamu, ni mwenye nguvu zote. Mapepo, wachawi, shetani hana sifa hii. Hawana sifa hii. Hawana nguvu zote. Ndio maana pepo akijifanya, oh, mimi sitoki. Unaitwa nani? Mimi naitwa Makata. Sisi tunambafua tu na tunamchomoa tu. Hana lolote. Tunaye Mungu mwenye nguvu zote. Hapa tunamwabudu Mungu mwenye nguvu zote. Unapokuwa wewe umekwama, umefika mwisho, una mawazo, haulali vizuri, umechanganyikiwa, ukija katika ibada hapa, Mungu anazungumza na wewe namna utakapovuka na unavuka. Kwa nini? Ana nguvu zote. Sifa ya pili, Mungu anajua yote. Mapepo mara nyingi anashangaa. Pepo ni wajinga sana. Mara nyingi tena anashangaa pepo, huyu naye amejuaje hapa kanisani? Amepajuaje? Yaani pepo tu kujua kwamba huyu mtu anaweza kuja hapa kanisani, eti pepo hajui. Anakuja naye kushangaa, kapajuaje hapa kanisani? Kama pepo angekuwa anajua vitu vyote, si angekuwa anajua na kanisa la NCC lipo, Na watu hawataki kwenda kwa sababu pepo kule wanazinguliwa kama kawaida. Lakini pepo anakuja tu mzobe mzobe kwa sababu ni mbumbumbu mpaka kanisani. Anaingia, anafikiria atatoka kama alivyozoea. Baadaye anasema, hili kanisa hili sio kanisa la kuchezea. Kapajuaje huko? Kapajuaje? Shetani hajui yote. Na angekuwa anajua yote, siku unaokoka wewe angekuzuia. Lakini uliokoka mbele ya macho yake na anashangaa, hii ndo anaokoka, hii ndo ananiacha, hii ndo anaungana na Yesu, hii na yeye yuko pale pale na hana cha kufanya. Mimi napenda namna hiyo. Nampenda Mungu wa mbinguni kwa jina la Bwana. Sasa hivyo ndivyo Mungu atakavyokutendea. Mungu anajua yote. Omniscience inaitwa kitaalamu. Omniscience. Anajua yote. Ya sirini anayajua, ya mioyoni anayajua yote, na ana dawa yake. Jamaa fulani katika kitabu kile cha Marko wakawa wanawaza eti kwa sababu Yesu Kristo alimwambia yule mwenye kupooza, umesamehewa dhambi zako, jitwike godoro lako uende zako. Wale mabwana wakawa hawatoi sauti, wanawaza tu mioyoni, nani huyu anayesamehe dhambi? Anakufuru mioyoni. Yesu akasema, na mbona mnawaza hivyo mioyoni mwao eh? Wakasema amesikiaje? Anauliza vyepesi ni vipi kumwambia huyu umesamehewa dhambi zako au jitwike godoro lako uamshe? Vipi vyepesi? Huyo ni Yesu huyo. Jamani, haleluya. Yale mabwana akasema, hapa tumekaa kwa mtu ambaye anaona mpaka kwenye nafsi zetu, hapa sio pazuri, lazima tuchukue tahadhari. Mungu wetu anaona mpaka nafsi zetu. Naongea na nafsi ya mtu iliyoinama. Wewe kwa nini kuinama? Unaye Bwana aliyeziumba mbingu na nchi, anajua mwanzo wako na mwisho wako. Nafsi yako, amka, mshangilie Bwana, maana yeye ni wa milele, ana uwezo wote. Unawaza itakuwaje? Itakuwa tu, madam Mungu yupo, itakuwa tu. Kwani mara ngapi shetani amekwambia hapa umefika mwisho, hapa utatoka, na kesho yake ukaamka? Mara ngapi? Si mara nyingi tu. Hivyo ndivyo itakavyokuwa. Mungu wetu ni Mungu anayetisha. Sifa ya tatu ya Mungu wetu, Mungu wetu ni mwenye kuweko mahali kote kwa wakati mmoja. Omnipresence. Kitaalamu inaitwa omnipresence. Ni mwenye kuweko ama mwenye kuwako mahali kote kwa wakati mmoja. Omnipresence. Mungu yuko kote wakati wote. Yuko kote wakati wote. Yuko mbinguni, yuko duniani, yuko na kuzimu. Kuzimu ni mali ya Mungu. Kuzimu ni nyumba ya Mungu ambayo amempangisha shetani akae bure. Ili siku ya mwisho atamfurusha tu, maana hakuna hata kuandikishana kwamba twende kwa mjumbe. Kama unakaa bure, mtu akitaka kukutoa anakutoa tu. Watu mnafikiri kuzimu ni mahali shetani anamiliki. Hamna anachomiliki pale. Mungu akasema, Bwana hebu kaa hapa wakati nafikiria namna ya kukushughulikia. Na mimi naendelea na shughuli zangu, nitakuja kukushughulikia, ila wewe unakaa hapa. Usikose kabisa pa kukaa. Kwa hiyo nasoma katika Ayubu, Mungu shetani umetoka wapi? Shetani anasema mimi nimetoka kuzunguka huku na huku humo. Mungu akagundua hana pa kukaa. Ukakae kuzimu. Nina makao kuzimu, nina gorofa kuzimu. Haya shetani, Wewe unakaa huko kidogo kwenye nyumba yangu unaiangalia. Unajua nyumba bila mtu inaweza kuchakaa. Kwa hiyo kuzimu bila kukaa watu ingechakaa. Kwa hiyo wawekwa kule watu ili kufanya usafi na maendeleo kabla mwenye nyumba hajaja. Si kama unaelewa. Napenda hiyo. Mimi ndo maana nampenda Bwana. Nampenda Mungu wangu wa mbinguni. Ana mambo ya kutisha sana. Shetani huko anajifanya kushindana naye wakati amekaa kwenye nyumba yake. Hivi kweli shetani ana akili nzuri? Kwa sababu Mungu anaweza kusema, shetani umelala, akaongeza tu kufuli lingine la nje, atatokea wapi? Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mungu yuko kote wakati wote. Ni tofauti na miungu wengine. Kuna miungu wengine wanakaa tu eneo moja. Lakini wakati yuko kote wakati wote. Hadi kwako yupo. Mpaka chumbani kwako yupo. Mpaka bafuni kwako yupo. Yaani Mungu kajaa full kila mahali. Jamani, haleluya. Mungu wetu yuko full kila mahali. Hata hapa yupo. Hakuna mtu wa hivyo. Shetani anasafiri tu kwa kasi. Kama yuko Dar, Dodoma hayupo. Akitaka kwenda inabidi asafiri. Lakini Mungu yuko Dodoma, yuko Dar. Ai. Kuna watu wanasema, oh, mimi nikifika mbinguni, eti wanajifanya wako rohoni, nataka nimuone Paulo. Paulo? Paulo ana maajabu gani kama sio kuchanganyikiwa? Mimi nataka nimuone mtume Paulo, nitakuwa na maswali yangu. Wajinga ndo wanawaza Paulo. Mimi nataka nimuone Mungu mwenyewe. Nataka nizungumze naye. Ndugu yangu, wewe unawezaje kuwa kote wakati wote, alafu una nguvu zote, alafu unajua yote? Unawezaje namna hiyo? Paulo, Paulo, pisha hapa, pisha hapa. Sio, unanielewa? Mungu wetu ana maajabu bwana. Sifa ya nne ya Mungu, Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika. Mungu wetu yuko sawa. Ni Mungu asiyebadilika. Unajua hiyo ni sifa ya ajabu. Eti wewe haubadiliki, lakini pia haupitwi na wakati. Umewahi kufikiria hiyo? Uko vile vile milele iliyopita na uko vile vile hata sasa, na haupitwi na wakati. Uko vile vile. Watanzania walikuwa na kampeni mabadiliko Lowassa, Lowassa, mabadiliko, kawimbo kale kote kimya. Mungu wetu anasema habadiliki mtu hapa. Mimi niko hivi hivi tu alafu niko sawa. Sijui kama unaelewa. Hakuna cha kumbadilisha. Kama aliponya milele, ataponya milele. Ndio maana mimi saa nyingine nikimwona pepo, badala ya kumkemea namsemea mbovu tu. Na mimi mwenyewe nakuwa nimevimba, yani namsemea tu pepo mbovu mpaka pepo anasikitika. Pepo anasema yani, huyu Mungu wenu huyu na Yesu Kristo sijui ukoje, anaita vijana wakorofi sana kama wewe. Yaani wewe unichukulii mimi heshima. Ujue mimi nina miaka 99, nasema miaka 99 ya kijinga. Unafanya kazi za kijinga pepo wewe. Wewe ni mjinga tu. Anasema oh, ujue mimi huku unakonitukana lakini mimi huku ni mkubwa. Anasema na wale wote wanaokufuata wewe wajinga tu, hawana lolote. Pepo anasema wewe jeuri sana wewe. Unajua jeuri nimeipata wapi? Eh? Unajua jeuri nimeipata wapi?
Nimestadi nikajua Mungu nayemfuata yuko namna gani. Kwa hiyo pepo mimi namzingua tu. Pepo anasema mimi sitoki. Namwambia pepo mimi mwenyewe yani nikikukomalia jina la Yesu naweka pembeni, Biblia natia pembeni, yani mimi mwenyewe nakumudu na kupasua vile vile. Pepo anaona yani huyu mchungaji ni mweu sana. Kiburi nimepata wapi? Ni naye asiyebadilika. Zamani tulikuwa tunaimba nimempata asiyebadilika. Ni Yesu asiyebadilika. Tumempata Mungu asiyebadilika. Ni Mungu asiyebadilika. Yale aliyotenda anatenda na ataendelea kutenda. Wale aliowainua ataendelea kuwainua na kuwaimarisha. Mungu wetu hawezi kubadilika, wala neno lake haliwezi kubadilika. Wachawi walishindana naye kule Misri wakafeli, Mungu wetu akashinda. Israeli wakatoka. Wachawi wa leo ni cha mtoto, hawawezi kutuweza kwa sababu Mungu wetu ni yule yule, hajabadilika. Aluke na ungo, aluke na ufagio, aluke na kijiko, bado atatua na hawezi atafanya chochote, kwa sababu Mungu wetu ni mwaminifu. Sijui kama unanielewa. Piga kelele na shangwe useme asiyebadilika, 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 asiyebadilika. Watu wanasema oh, takuaibisha. Mungu wetu ameshakataa. Hakuna mtu anaweza kukuaibisha. Alishakataa zamani. Sisi huwa hatuaibishwi. Hatuaibishwi. Unafikiria kumwaibisha mtu aliyeokolewa ni kitu kirahisi? Eh? Muulize Haman. Muulize Haman. Eh? Kulikuwa kuna jamaa mmoja mlinzi wa mfalme anaitwa Mordekai. Anakaaga pale getini pale. Haman ndio mshauri wa mfalme. Unasoma usomi? Haman akafikiria huyu jamaa amekaa kwenye geti ni mtu dhaifu. Hamna, hakuwa mtu dhaifu, alikuwa tu amekaa kwa sababu Mungu alitaka akae tu pale. Haman akasema nitamshughulikia. Unajua sasa Mordekai, utaratibu wa kibiblia wa nyakati zile, yeye ni Mwebrania, hasujudii mtu. Umeelewa? Imeshakatazwa kwenye kizazi chao, wao wanapaswa kusujudia Mungu. Kwa hiyo mtu hata awe na mapembe, hata awe na miguu minne, kwa kina Haman anasujudiwa, lakini kwa Mordekai imekatazwa. Mungu tu ndiye anayesujudiwa. Kwa hiyo Haman alipopata cheo na kuwa mshauri wa mfalme, Haman akataka watu wamsujudie, lakini Mordekai alikuwa amekatazwa. Kwa hiyo Haman akamwambia mfalme, nataka watu wanisujudie. Mfalme akasema haina tabu, kama wanasujudia hapa wasujudie na kwako. Umeelewa? Akakutana na jamaa anakaaga getini, mlinzi, watchman. Wale wengine ndio mzee. Mordekai anashangaa. Haman anauliza, mbona yule asujudii? Mordekai anasema sisi hatusujudii miguu miwili. Sisi tumekatazwa, hatusujudii miguu miwili bwana. Sisi tunasujudia Mungu asiyebadilika. Haman akasema, sasa kama huyu asujudii na wote wanasujudia, kuna siku hii roho hii itatembea, watu watakuwa wanisujudii. Kwa hiyo ngoja nitie utaratibu wa kushughulika naye. Wanataka kumnyenyekesha, mlokole unamnyenyekesha. Sisi huwa watu hawatunyenyekeshi. Wanapotaka kutunyenyekesha sisi ndo tunajulikana. Hey, jamani, haleluya. Sasa wakati yeye anaendelea na mitikasi yake, huku Mordekai Akawagundua jamaa fulani wametia sumu kwenye chakula cha mfalme. Mordekai akaenda kutoa taarifa, jamani, mfalme asitumie hicho chakula. Ama bwana, nimewasikia hawa wametia sumu, wanataka kuua mfalme. Mfalme akasema, taarifa kaleta nani hizi? Ameleta Mordekai, mlinzi wako wa getini. Alisikia watu wanazungumza zungumza. Wale mabwana waliotia sumu kwenye chakula waleta. Wale mabwana wakaletwa. Bwana, kulikoni? Akasema chakula chenu kuleni. Na mimi hapa nawaangalia. Wakala wakafa. Mfalme akasema, Mordekai huyu mlinzi mzuri, ameokoa uhai wa mfalme. Akasema, bwana ubarikiwe, rudi getini. Huko Haman moto umepamba. Napenda ile story. Ile story huwa nikisoma nasikia raha. Yaani Haman huko anapita mtaa kwa mtaa. Oh, anasema ananichezea mimi. Mimi nimevaa na pete ya mfalme. Huyu Mordekai nitampeleka mbinguni. Hey, yeah. Watu wanamwimbia Haman, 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 Haman. Mordekai anashangaa, jamani, kwani kuna mateso gani? Mimi kuabudu miguu miwili nishakatazwa. Mimi naabudu Mungu mwenye nguvu zote. Mimi naabudu Mungu anayejua yote. Mimi naabudu Mungu asiyebadilika. Mimi naabudu Mungu ambaye yuko kote wakati wote. Huyo mimi ndio naabudu. Mtu mwenye miguu miwili nimekatazwa. Kwani shida nini? Nini kigumu kuelewa? Niacheni maisha yaendelee. Haman nikasema hamna. Haman akatangaza vita na Waisraeli wote waliokuwa huko. Na akasema mimi hiki kizazi nakimaliza. Na watu wakamwaminia. Na akasema hivi tu karibuni hivi napiga tukio. Mipango imeiva ya Haman kwa ajili ya kumwaibisha Mordekai. Siku isiyokuwa tuna jina. Mfalme akasema, eti wewe Haman, nimekumbuka jambo. Akasema jambo gani? Eti wewe Haman, yule mlinzi wangu wa getini anaitwa nani tena? Akasema Mordekai. Akasema hii nimekumbuka. Wakati mtaani anatamba, mfalme akakumbuka, eti yule bwana aliokoa uhai wangu, unakumbuka tukio hilo? Anasema naam. Yule mlinzi aliokoa maisha yako, tukio nalikumbuka vizuri. Anasema okay, kama nalikumbuka vizuri, mimi sikumbuki vizuri kama kuna kitu chochote tulimtendea kwa kuokoa uhai wangu. Yamekuwa hayo. Wewe Haman unakumbuka chochote kwamba tumefanya kwa yule Mordekai? Anasema hatujafanya chochote. Oh. Mfalme akasema basi nakuomba Haman niitie Mordekai getini. Hey! Ndio usiyempenda kaja. Kaenda pale anamuita kibabe kibabe. Oi, oi. Nifate. Mordekai anauliza kulikoni? Kwani hujasikia? Nifate, unaitwa na mfalme bwana. Majitu mengine bwana. Nimeshasikia lakini ninazula. Njoo bwana nifate bwana. Mordekai alikuwa anavaa kanzu fulani hivi na mtandio akauzungusha ndani. Kasimama kwa mfalme pale. Sema salamu mfalme. Mfalme kasema salamu. Bwana wetu nashukuru kwa kuokoa uhai wangu. Mimi pamoja na wazee pamoja na Haman wote tunakushukuru mtumishi. Labda Haman moyoni alikuwa anasema count me out, mimi simo. Lakini akishasema mfalme umo.
Sema sasa tunataka kuonyesha shukurani zetu na tunathamini mchango wako kuokoa uhai wa mfalme wetu. Namna hiyo. Sasa Haman, naam, vizuri sana. Sasa Haman, lete farasi wa mfalme hapa na umpambe vile unavyopamba wakati wote unapokuwa napanda farasi huyo. Haman kaleta farasi, kapambwa. Mfalme kasema, Ahasuero, sasa Haman, msaidie Mordekai kumpandisha katika farasi wangu. Mimi nashangaa wachawi, eti mchawi kakaa, nataka jina la Giri na wataka watoto wake, atamaliza mwaka. We mchawi, mimi nitakuja kukaa kwenye kiwanja chako. Unacheza na kitu usichokijua wewe. Haman sasa kwa kinyongo anampandisha Mordekai kwenye farasi wa nani bwana? Mordekai akasema mambo haya ni mazuri. Kamsaidia kupanda. Mordekai anamwambia Haman, nishike vizuri, nikianguka kuna raha yake yani. Unajua Mungu akikutokea kuna raha yake. Si unaelewa? Kwa sababu Mordekai anajua kule mtaani alivyowasha moto jamaa. Umeelewa bwana? Alafu mfalme akasema tayari Mordekai umekaa vizuri. Anasema naam. Haman, utamtembeza huyu bwana nchi nzima hii na utakuwa wewe Haman unawaeleza watu kwa nini kapanda farasi huyu. Usielewa hiyo kitu. Haman kishinga upande inamlazimu kufanya hivyo. Kashika farasi. Haman kapewa na horn speaker. Jamani ndugu zangu, na wasalimu kwa jina la mfalme. Kama mnavyoniona niko kwenye kuwajibika. Huyu bwana anayemtembeza aliokoa uhai wa mfalme. Watu walitaka kumuua mfalme. Huyu bwana anayemtembeza akasikia, akatoa taarifa. Mfalme anasema huyu mtu, anamwangalia, huyu mtu ni mwenye kuheshimiwa sana. Alafu anasema huyu mtu mjinga sana, ila ni mwenye kuheshimiwa sana. Anatamani yani jitu mimi nitaliangusha. Mfalme ameagiza nimtembeze, mumpigie makofi, mumuimbie na mumpe heshima yake, maana amemuokoa mfalme wenu na yeye wala sio raia wa huku. Moyoni yani mimi huyu si farasi nimkanyage mguu amwangushe, yani huyu anamwangalia. Mordekai yuko tukutu. Unajua ukipanda farasi kuna raha yake. Mordekai anapunga na kupunga hivi. Kutu, kutu. Aliwatangazia kesho hata amka, anashangaa, anamtembeza, anamtangaza mtu maalum, mtu wa thamani. Wazee wa mji ule wakasema yeye ndo anamtembeza. Akamtembeza, akamaliza, akamrudisha kwa mfalme. Alivyorudi kwa mfalme, mfalme akasema bwana, shukrani yetu ni hiyo. Mordekai akarudi getini kama kawaida, akaenda kukomaa na geti, lakini tayari keshaosha. Jina lake limetakasika. Umeelewa bwana? Akakaa pale getini. Hamani siku hiyo jioni anarudi mtaani kwake kinyonge. Wazee wa mtaa wanamwambia Hamani, njoo. Kwani vipi? Anasema kama mlivyoona ndugu zangu. Wazee wakamwambia, bwana, kwa tukio hilo wewe ulisema huyu unataka umuue huyu? Sema na mpango wangu sasa ndio ameufanya uongezeke zaidi. Yaani mimi wa kumtembeza, yani lazima nimuue. Wale wakamwambia, yani hapo baba, kama umempakia yule bwana ukamtembeza baba, Ukamsemea mambo mazuri baba. Baba yule ni Mwebrania baba, baba utoboi. Wazee hao wanasema tumegundua baba hautatoboa. Baba Mordekai sio wa kipolepole, anakupeleka mbinguni. Na wewe unaelewa kilichotokea. Bwana Yesu asifiwe. Mpango ukabadilishwa. Mordekai akaitisha maombi na akasema taarifa hizi zifike kwa Esther, maana Esther ajui yatakayotokea duniani. Esther naye aliposikia, Esther akasema tutafunga siku 3, alafu tutamuomba Mungu wetu, Waisraeli hawatapotea. Nampenda Haman. Haman alikuwa confident enough. Haman akasema kamwambieni Esther, mimi nimemlea Esther. Esther alilelewa na Mordekai. Na unajua jina la Esther kimsingi anaitwa Hadasa. Kamwambia Hadasa, mimi nimemlea, huenda Mungu amemuweka ikulu kwa wakati kama huu kwa kusudi lake. Lakini kamwambieni mjomba wangu yule, kama hatasimama kwa nafasi yake, Mungu anaweza kutuletea wokovu kwa namna nyingine. Unajua Mordekai alikuwa anataka kutupa ujumbe kwamba Mungu hana njia moja ya kufanya mambo. Umeelewa? Kama njia moja inasuasua ama njia moja inachelewa, Mungu anaweza kutafuta njia nyingine. Jamani, haleluya. Kwa hiyo Mordekai akamwambia Esther, Esther, habari ndio hiyo. Esther akaitisha maombi. Baada ya maombi, ujue mfalme kila siku alikuwa mfalme yule alikuwa anakula maisha, yani yule mfalme maisha alikuwa anapiga maisha kama kawaida. Ni mfalme mmoja wa starehe sana yani. Ilikuwa kila siku jioni anaenda kwa Haman, wanakula maisha. Sasa wanapokula maisha huko kwa Haman, sijui Haman kuna vitu alikuwa anatia mle, alafu anaongea na mfalme na mfalme anakubali. Banquet inaitwa, ilikuwa inafanywa sherehe banquet hizo. Kwa hiyo Haman anamwambia mfalme, karibu nyumbani leo kuna banquet. Mfalme anaenda, ana enjoy, anakunywa juisi, zabibu, nini na nini. Alafu Haman anatia kitu mle. Alafu anamwambia mfalme ni hivi na hivi. Mfalme anasema hiyo granted, hiyo imepitishwa. Kesho tena mfalme anaambiwa kutakuwa na sherehe, mfalme anaenda tena. Haman anatia vitu vya kutia, ananyunyiza vitu fulani. Mfalme anakula, mfalme anachanganyikiwa. Esther katika maombi, Mungu akamwambia analishwa kitu, ndio maana anamsikiliza Haman, nenda nawe ufanye jambo. Esther akaingia kwa mfalme bila kufuata sheria, akapata kibali. Mfalme akamwambia, unasema nini malkia? Akamwambia, sina mambo mengi, mimi mwenyewe leo nataka nikualike wewe na Haman kwenye sherehe. Unajua kwenye ile sherehe alikuwa anaenda mfalme na Haman. Safari Esther anaita Haman na mfalme home. Sijui kama unaelewa. Nitafanya sherehe. Mfalme akasema, Haman tumealikwa na malkia, twenzetu kwenye sherehe. Haman naye ni mpenda. Wakaenda, wakala, wakanywa, wakaenjoy sana. Mfalme akamwambia Esther, Esther, mbona sherehe kubwa namna hii? Una shida gani? Hata nusu ya ufalme wangu naweza kukupa. Mfalme naye kishachanganyikiwa, anataka tena kumpa malkia ufalme. Mambo ya kula kula yanachanganya. Wakikuwekea tomato sauce, wakakuwekea tangawizi, wakaweka giligilani, wakaweka ukipiga namna hiyo kama chai ya Tanga. Mfalme anasahau, anasema mwanamke anataka kumpa ufalme. Hujasoma wewe eti hata nusu ya ufalme, lakini huyu ni malkia. Esther akasema hamna. Una shida gani? Esther akasema mje tena kesho.
Mfalme hilo tu. Haman si alikula kule mara mbili? Alikula kwa Haman mara mbili, inabidi pia ale kwa Esther mara mbili. Una deliverance hiyo mwana wa Mungu. Umeona shule kama hiyo? Mfalme akasema kesho tena tupo mwanangu kama kawaida. Ila Haman tayari watu wa mtaani wameshamwambia baba utoboi. Siku ya pili mfalme tena, kwani una shida gani malkia? Esther akasema si huyu bwana. Huyu anataka kuniua mimi na watu wangu wote. Mfalme akasema, Haman wewe. Oh. Haman, kumbe wewe kukupenda kote, wewe unataka kuua mke wangu. Haman akasema mfalme, nataka kujitetea. Au swelo kesha change, unataka kuua mke wangu? Mimi wameniokoa hawa mabwana, unataka tena shemeji yangu kaniokoa, wewe unataka tena kuniletea matatizo? Haman una matatizo. Haman anataka kujitetea. Esther akaondoka. Esther akaingia chumbani kwake. Sasa Haman kujitetea, akatoka mbio, akamkimbiza Esther chumbani mwake. Amefika Esther kakaa kitandani. Haman kapiga magoti, anamwomba Esther. Mfalme akaingia akasema, yaani unataka pia kutongoza mke wangu? Yaani hadi chumbani umeingia, unatakiwa kuuawa. Sijui unaelewa hicho kitu. Akatolewa amri, akachukuliwa bwana Haman, akapelekwa kwenye mti aliyokuwa akautengeneza, akapandishwa Haman mti aliotengeneza, mpango aliyoutengeneza, akawekwa yeye pale juu ya mti. Watu wakamwambia Haman, tulikwambia walokole sio wazuri. Haman, tulikwambia usishindane na walokole kwa sababu Mungu wao ni mshindi wakati wote. Alishinda milele, atashinda na milele ijayo. Ameshinda kifo na mauti. Mungu wao ni mshindi. Naongea na watu leo, umekuja moyo umeinama, Mungu wako ni mshindi. Hiyo hali utashinda, hayo mambo utashinda, hiyo vita utashinda, na umeshashinda. Umeshinda. Mungu wetu ni Mungu asiyebadilika. Immutability. Mungu wetu, tano, ni Mungu wetu wa milele. Transcendence, ni wa milele. Wa milele. Wa milele. Wa milele. Kuna saa unafikiria labda Mungu amekusahau, labda Mungu amekutupa, labda Mungu kwa nini ajibu maombi yako? Nataka nikuhakikishie, Mungu wetu ni Mungu wetu wa milele. Yeye habadiliki. Yeye sio mtu hata aseme uongo. Mungu wetu ni Mungu wetu wa kuaminika sana, habadiliki. Hali yako hiyo inakuletea mawazo mengi, inakunyang'anya utulivu. Lakini kama uko ibada hii na unanisikia mie, Mungu wako amenituma nije kuzungumza na wewe, na mimi nazungumza na wewe, na mimi nazungumza na maisha yako wewe, na mimi nazungumza na mapito yako wewe, na mimi nazungumza na hofu yako wewe, na mimi nazungumza na changamoto zako wewe, nazungumza na wewe. Una hatima iliyo bora. Una hatima iliyo bora. Una maisha yaliyo bora. Una ushindi ulio bora.
Una ujasiri ulio bora. Mungu wako anabadilisha hali yako namna hii tu. Kama mtu mmoja anafanya kidole chake namna hii, hali yako inabadilika. Leo kwa kila mwenye maswali, Mungu wangu atakujibu. Mungu wangu atakujibu. Mungu wangu atakujibu. Nasema Mungu wangu atakujibu. Nasema Mungu wangu anakujibu. Natangaza Mungu wangu anakujibu. Oh, mambo ni mabaya, Mungu wangu anakujibu. Oh, nimekwama siwezi kutoka, Mungu wangu anakujibu. Oh, siwezi kuchukua hatua, Mungu wangu anakujibu. Yeye ni Mungu aliye mwaminifu. Yeye ni Mungu asiyebadilika. Yeye ni Mungu mwenye nguvu zote. Yeye ni Mungu anajua yote. Anajua mikwamo, anajua ukwamo wako, anajua mateso, anajua hofu yako, anajua wasiwasi wako, na leo anakujibu. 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 Mungu anakujibu. Mungu anakujibu.